Hali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Somo letu leo linatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka mstari wa 23. Katika sehemu iliyopita tuliona kuwa mtume alikuwa akijadili kuhusu utume wake na haki zake kama mtumishi wa Mungu. Katika sehemu hiyo alionyesha kuwa yeye ni mtume halali wa Kristo na ya kuwa ana haki ya kuhudumiwa kwa mahitaji yake, yaani kulipwa kwa ajili aweze kujikimu kwa mahitaji yake ya kimwili kama ilivyo kwa mtumishi wa Mungu yeyote yule. Lakini kwa sababu ya kuilinda Injili kama alivyosema katika aya ya 12, hakutaka kutumia fursa hiyo hata mojawapo. Kumbuka katika sura ya 8 alijadili sana kuhusu uhalali wa matumizi ya vitu kama vile vyakula ambavyo vilikuwa vimetolewa sadaka kwa miungu sanamu, na akasema kuwa ni halali kutumia vyakula hivyo bila shaka. Hata hivyo, aliweka angalizo kwamba sio kila kilicho halali basi kinafaa kwa matumizi. Ikiwa jambo hilo ama chakula hicho ambacho ni halali kimsingi, lakini kinaweza kumsababisha ndugu aliye mdhaifu kuweza kuanguka, basi akasema ni bora kwamba asiweze kufanya jambo hilo. Alisisitiza kuwa upendo unapaswa kuchukua nafasi katika mazingira ya namna hiyo. Kwa sababu hiyo hiyo, katika sura hii ya 9 anajitumia yeye mwenyewe kama kielelezo, ingawa ilikuwa ni halali na haki kwake kuweza kulipwa kama mhubiri na kanisa hili, lakini hakukubali kuchukua malipo hayo ili kuweza kuwafanya watu hawa waelewe kuwa Injili sio kuhusu malipo tu au kuhusu pesa tu, bali ni kuhusu upendo. Katika aya ya 16, mtume anaandika na kusema, anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Ndivyo anavyosema Paulo. Anaposema nimewekewa sharti, hamaanishi kwamba amelazimishwa kuhubiri Injili, la hasha. Kauli hii inafanana na kile alichokisema Nabii Yeremia kwamba moyoni mwake kuna wakwa moto wala hawezi kujizuia na kutokusema ujumbe wa Mungu. Unaweza kupata maelezo hayo katika Yeremia sura ya 20 na mstari ule wa 9. Vile vile inafanana na kile alichokisema Mtume Petro kwamba hawezi kuacha kuhubiri Injili. Matendo sura ya 4 mstari wa 20 inapatikana hoja hiyo. Msukumo wa kuhubiri Injili ulikuwa ndani ya Paulo, ulikuwa mkubwa mno kiasi kwamba kwake ikawa kana kwamba amewekewa sharti na onyo. Neno la Mungu daima limekuwa likiwakereketa watumishi wa Mungu, hata kama hataki kunena neno hilo, iko siku moja atajikuta amesema tu. Na ikitokea hajasema, basi hatakuwa na raha nafsini mwake, muda wote atajihisi kuwa ni mtu mwenye hatia. Hiki ndicho hasa Mtume Paulo anachokizungumzia katika sehemu hii. Katika aya ya 17 na ile aya ya 18, Mtume Paulo anafafanua kuhusu jambo hilo akisema, aya ya 17 anasema, maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Hapa anaonesha utofauti wa kuhubiri kwa hiari na kuhubiri kwa lazima. Anakuwa akihubiri yeye kama Paulo anasema kuwa alikuwa akihubiri kwa hiari, basi ana thawabu ikiwa atahubiri kwa hiari, anapata thawabu hiyo.
Na kimsingi Paulo alihubiri kwa hiari kama ambavyo nimetangulia kusema. Lakini kama hahubiri kwa hiari, basi maana yake atakuwa ameaminiwa uwakili. Kwa maana nyingine, anahubiri kwa sababu tu anatakiwa kufanya hivyo. Bila shaka mtu wa namna hii hawezi kufanya kazi hiyo kwa furaha. Lakini thawabu ya Paulo ni nini hapa sasa? Ni nini hasa anayoizungumzia? Mstari wa 18 anajibu kwa kusema, basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. Ingawa alistahili kulipwa kwa kazi hii ambayo alikuwa akiifanya ya uhubiri, lakini yeye aliamua kuto kufanya hivyo wala kuto kuchukua malipo yoyote yale. Uwezo anaozungumzia hapa ni haki yake ya kulipwa ambayo hakuitumia. Kumbuka, katika aya ya 12 alisema kuwa hajatumia uwezo hata mmoja, na wakati huo akiwa pia akimrejelea na Barnaba. Kwa hiyo, hii ndiyo ilikuwa furaha na upendo wake kwa watu hawa ambao ameita kuwa ni thawabu. Furaha hiyo ndio ameita kuwa ni thawabu. Katika aya ya 19 mpaka aya ya 23 anaonesha jinsi alivyojitoa katika kuhubiri Injili, sio tu kwa Wakorintho bali na kwa watu wote. Katika aya ya 19 anaandika akisema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Mstari wa 20. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Ndicho anachokisema Mtume Paulo katika aya kuanzia ya 19 mpaka ya 23. Wakati mwingine fungu hili hutumiwa vibaya na baadhi ya watu wakisema kwamba unaweza kufanya lolote ili uweze kuhubiri Injili. Paulo hamaanishi kwamba alifanya kila kitu walichokuwa wakikifanya watu wale ili tu aweze kuwapata. Kamwe Paulo asingeweza kwenda kinyume na sheria ya Kristo. Mambo ambayo anazungumza kuwa aliyafanya pamoja na watu hao ni yale tu yasiyokinzana na sheria ya Agano Jipya. Kwa mfano, kwa Wayahudi asingeweza kula nyama ya nguruwe. Si kwamba kula nyama ya nguruwe ni dhambi, bali kwa sababu jambo hilo lingekuwa ni kikwazo kwa Wayahudi. Matendo sura ya 16 mstari wa 3 inatuambia kuwa Paulo alimtahiri Timotheo ili asiwakwaze Wayahudi. Hali kadhalika katika kitabu cha Matendo ya Mitume kinaripoti kuwa mara nyingi Paulo aliingia katika masinagogi pamoja na Wayahudi, mambo ambayo kama hayo hayakuwa na athari yoyote katika Ukristo, lakini aliyafanya ili kusudi aweze kuwapata wale aliokuwa akiwahubiria. Mambo hayo hayakuwa na shida yoyote katika Ukristo, lakini katika tamaduni za watu wale yalikuwa ni mambo ya msingi. Katika aya ya 21 anataja watu wasio na sheria. Watu hao wasio na sheria walikuwa ni watu wapagani au watu mataifa.
Paulo hakuwanyanyapaa watu wa mataifa. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14, pale tunaona kuwa alimkemea Mtume Petro kwa kuwabagua watu wa mataifa. Kumbuka, katika sehemu hii Mtume Paulo anazungumzia mambo ambayo kitamaduni hayana athari katika Injili. Kwa hiyo mtume hasemi kwamba ikiwa unataka kuwaongoa walevi basi jiunge nao katika unywaji wao, au ukitaka kuwaongoa watumia madawa ya kulevya basi ni sawa kuweza kushiriki nao. Hilo halikuwa lengo la mtume katika sehemu hii. Ni lazima wakati wote tutofautishe mambo halali na mambo yasiyo na uhalali. Hiki ndicho anachokizungumzia Mtume Paulo, ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kufanya kila njia kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuwapata watu wote waweze kumwelekea Kristo. Hicho ndicho anachokijadili katika fungu hili la kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 23.